Athari za mabadiliko ya tabia ya nchi yanayotokana na kuharibiwa kwa ozone yamepelekea miale ya jua kupenya moja kwa moja kwenye ardhi na yameanza kuonekana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Jamii ya kifugaji imekuwa ikihangaika kutafuta maji na malisho kutokana na kiangazi kuongezeka. Tuangalie hali ilivyo kwa wafugaji wanaoishi kaskazini mwa Tanzania. Wilayani Ngorongoro, baadhi ya wafugaji wameonekana kupata hadha ya maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na mifugo kama wanavyotueleza.
Idolta Irmaasai osoto isirkon naa enaare taadoi pooki.
Unaona watu wanavyohangaika kupata maji. Binadamu, mifugo pamoja na wanyamapori, wote tunategemea haya maji. Sio chanzo cha maji cha kuaminika, lakini hatuna namna nyingine. Kuna wanaotoka zaidi ya kilomita 10 kuja kutafuta maji. Licha ya umbali mrefu, kijiji kizima tunategemea chanzo hichi pekee, na ili mifugo wapate kunywa maji tunachota kwa kutumia madumu. Hivyo tunaona mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Misimu yamebadilika, mvua imepungua, vyanzo vya maji vimekauka, havina utunzaji wala ulinzi imara.
Nemitobira nkonyek oonkariak neeku kitunyito ntokitin neeku ina peegira nkariak ainyala.
Jamii katika kukabiliana na hali, kundi la wakinamama limeonekana kuumizwa zaidi na janga hili kwa kufuata maji na majani ya ng'ombe wanaoshindwa kutoka nyumbani kwa ajili ya kufuata majani pamoja na maji umbali mrefu.
Sisi ndiyo tunaumia zaidi. Majukumu yetu ni mengi majumbani: kulea familia, kuchota maji, kuhudumia mifugo pamoja na kuokota kuni. Tunapata adha kubwa ya maji, tunapitia mazingira magumu katika kutimiza majukumu haya. Miaka ya nyuma maji haikuwa tatizo kama hivi sasa. Vyanzo vya maji vilikuwa karibu na havikuwahi kukauka, tofauti na sasa. Tunaumia kwa sababu hakuna mvua, jua limezidi kuwa kali, majira yamebadilika.
Ilarin lemekure eshaita ninche oyautua ina shida.
Kundi kubwa la wafugaji kutoka wilaya ya Longido na wilaya ya Ngorongoro wameonekana kuhamia na kuzingira chini ya mlima wa Mungu maarufu kama Oldonyo Lengai kusaka maji pamoja na malisho pembezoni mwa ziwa Natron lililopo takribani zaidi ya kilomita 100 kutoka hifadhi ya taifa ya Serengeti na kilomita 200 kutoka jiji la Arusha. Maafisa wa mifugo na mazingira wilayani Ngorongoro, licha ya kushauri jamii kupunguza mifugo, pia wameasa jamii kuwa makini na kuacha kukata miti, kwani kufanya hivyo kunasababisha hali kuzidi kuwa mbaya miaka ijayo. Jina langu naitwa Matias Toko.